Kwa niaba ya wote, msomaji ni Esau Ezra Ngumbi. Karibu. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imefanya operesheni katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.142. Dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,031.42 za dawa mpya za kulevya aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,873.56, mirungi kilogramu 1274.47, skanka kilogramu 13.42, heroin kilogramu 2.21 na methamphetamine gramu 1.42. Katika ukamataji huo umehusisha pia dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam vidonge 1000, lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1045.5 za mashamba ya bangi. DCEA imetoa wito kwa wananchi kuwa makini na kujiridhisha kabla ya kusafirisha au kupokea mzigo kutoka kwa watu wasiofahamu vizuri, mara baada ya kubaini uwepo matukio ya raia wa kigeni kuwatumia Watanzania kusafirisha au kusambaza dawa za kulevya kwa kuanzisha mahusiano ya kirafiki na kisha kuwahusisha katika biashara hiyo kwa kutumia kampuni za wazawa na vyombo vyao vya usafiri, hususan bodaboda, bajaji, taxi na wasambazaji wa vifurushi. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko amewataka waandishi wa habari nchini kuzingatia maadili ya taaluma yao ili kudumisha amani na usalama wa taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuripoti kwa usawa na kushiriki kikamilifu kukabiliana na habari potofu. Dr. Biteko aliyekuwa akizungumza kwenye mkutano wa wadau kujadili mchango wa sekta ya habari katika kufanikisha uchaguzi mkuu wa 2025 amesisitiza kuwa kipindi cha uchaguzi hukumbwa na mitazamo tofauti ya kisiasa, hivyo wanahabari wana jukumu la kuelekeza taifa kwa kutumia kalamu zao kwa haki na busara. Dr. Biteko ameongeza kuwa waandishi wa habari wana nafasi ya kuchambua na kuchuja taarifa kabla ya kuwafikia wananchi, jambo linalowapa nguvu ya kuathiri namna jamii inavyoelewa sera na mipango ya viongozi wa kisiasa. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, hadi sasa Tanzania ina jumla ya vyombo vya habari 1117, miongoni mwao ni magazeti 375, vituo vya redio 247, televisheni 68, vyombo vya habari mtandaoni 355 na blogu 72. Aidha, utafiti wa mwaka 2022 uliofanywa na Afrobarometer na Repoa unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 76 ya Watanzania hupata taarifa za kisiasa kupitia redio na televisheni. Rais wa Kenya William Ruto ameapa kutumia mbinu zozote zinazohitajika kuhakikisha amani na utulivu unadumishwa nchini humo. Rais Ruto aliyekuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa makazi ya polisi jijini Nairobi amesema yuko tayari kufanya lolote ili kukomesha wimbi la machafuko la hivi majuzi ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 40. Kenya imeshuhudia wimbi la maandamano dhidi ya serikali ambayo ilianza tangu Juni 2024 yakipinga nyongeza ya kodi katika muswada mpya. Maandamano hayo hivi sasa yakiongozwa na vijana maarufu kama Gen Z yamebadilika na kujumuisha wito wa kumtaka Rais Ruto kujiuzulu ili kukomesha ukatili wa polisi na utawala mbaya. Hata hivyo, Rais Ruto ameonya kuwa huenda maandamano hayo yanafadhiliwa na viongozi wa kisiasa na kuongeza kuwa vyombo vya usalama vinachunguza hatua hiyo, akionya kuwa wanaohitaji kuwania nafasi ya urais wasubiri kugombea kihalali mwaka 2027. Asante kwa kusikiliza habari kiufupi kutoka Nukta Habari. Msomaji ni Esau Ezra Ngumbi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.